Karibu.
Nimechoka kweli. Una. Uko sawa. Yaani nimehangaika sana kupata. Unajua nimesumbuka kiasi gani mpaka mimi nikuone.
Subiri kwanza. Ni macho yangu au sioni vizuri?
Ndio mimi. Yaani mimi leo nimeamua nikutafute mpaka nikupate.
Hivi sioti kweli?
Vipi mwanangu ajabu?
Miaka 8 yote iliyopita leo ndo namuulizia mwanao. Hivi wewe mwanaume una akili timamu wewe?
Nisikie. Nisikie Mama Ikram. Najua unaweza kunielewa vibaya, lakini siku zote ukiongea na mtu unaweza kujua ni kitu gani hasa kimetumaga mpaka niingie. Niambie kwanza Ikram yupo?
Ungekuwa unapenda kumuulizia kama yupo au kama hayupo, ungekuja kutoka siku zile ulivyonitupilia huko. Hivi utaongea nini nikuelewe wewe mwanaume?
Nisikie kwanza nikwambie. Najua huwezi kunielewa. Lakini mimi ujio wangu hapa hujui nakuja kufanya kitu gani. Kwanza kuja kumuona mwanangu Ikram, pili hata wewe unakumbuka. Na licha hivyo unajua kama ushaolewa, lakini licha hivyo kumbuka mimi ni mzazi mwenzako tu.
Hivi kwanza nani aliyekuelekeza hapa?
Kwanza nishakwambia mwanzo nimesumbuka sana kujua hapo unapoishi. Na sio kama nakuja kwa nia mbaya, bali mimi nikuja kumzaa mwanangu Ikram tu. Mbona najua kama ushaolewa kitambo na wala sipangi kuharibia ndoa yako.
Mungu nisaidie sije nikafanya kitu cha ajabu hapa.
Naomba kwanza niambie mwanangu yupo.
Samani. Yaani ungekuwa unahitaji kujua hali ya mwanao, usingenitelekeza miaka yote hiyo.
Hivi Mama Ikram unafikiria kitu gani kuhusu ujio wangu hapa mimi? Au unafikiria labda ni kitu kibaya nakuja kufanyia? Mimi najua tayari ushaolewa. Na kilichonileta hapa ni kumuona mwanangu Akram. Wewe unakuwa unajiconfuse.
Hivi utanieleza nini ili mimi nikuelewe? Utaniambia nini wakati mtoto ameshakuwa tayari?
Mimi najua tayari kishakuwa.
Na yani
Na najua ni tayari naelewa na baba mwingine, lakini vyema ni kuonyesha mwanangu nimuone hali yake tu. Please niambie mwanangu yuko wapi? Nahitaji kumuona mtoto wangu.
nisikilize, usitaki kuniharibia ndoa yangu, sawa?
Mimi sikuja kuharibu ndoa yako.
Mwanao yupo shuleni, hayupo hapa.
Mimi basi nimsubirie mpaka arudi.
Unaweza ukaondoka.
Ni ndio kwa sababu gani? Hivi ni
Na kuomba uondoke kabla mume wangu hajafika hapa. Na kuomba
Mama Akram mimi sitoki hapa. Mimi nahitaji kumuona mwanangu tu.
nikuelekeze shuleni anakosomea.
Mimi nimechoka sana. Hivi natoka saa ngapi?
Huyo uchovu wako mimi haunihusu, haunihusu hata kidogo. Afu huu ni muda wa mume wangu kurudi. Please, naomba utoke nje.
No, mimi sitoki hapa.
Naomba utoke.
Mimi sitoki sijamuona mwanangu. Hivi unafikiria kitu gani?
Nisikilize, hapa ni kwangu, huwezi ukanipanda kichwani, sawa?
Mimi siwezi toka humu ndani. Nahitaji kumuona mwanangu. Miaka 8 hii sasa. Ukumbuka tumezaa wote mimi na wewe. Hata kama umeshaolewa. Mimi sitoki humu sijamuona mtoto wangu. Nimehangaika kuwatafuta, nimesumbuka, nimehangaika kutwa nzima niko natafuta. Leo mimi nakupata nataka kumuona mtoto wangu, nitoke bila kumuona mtoto wangu. Au kisa umeshaolewa kuna mwanaume mwingine. Mimi sijui kama ushaolewa. Hata kama unataka kuambia ndoa yako nani? Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe, japo umefikia hatua mambo makubwa. Nataka kumuona mwanangu.
Ho ho ho. Waifu.
Karibu mume wangu.
Mambo ni aje?
Vipi kijana? Mungu anasemaje? Za huko?
Alhamdulillah.
Bwana karibuni. Vile vitu vya bima marama hivi. Bwana. Ni hatari nakwambia, lakini ndio hivyo bwana.
Sasa mume wangu naona kuja na nguvu zote hizo, wewe umeshakula huko nje.
Ni hatari, unajua sisi. Unajua sisi wakina hiki maana tuna nguvu nguvu original.
Ah, bana.
Vipi? Habari zako?
Nzuri.
Wallahi nimechoka sana.
Pole mpenzi wangu, pole sana na uchovu.
Asante wallahi. Za hapa.
Nzuri mume wangu.
Shwari.
Shwari, vipi huko nje sijaibiwa kweli?
Huko nje wallahi. Wamesifia sifia tu, tunajua hata umendepeza, umependeza.
Yaani leo nimekuchagulia vazi.
Wallahi nasikia vitu. Mambo ni mazito sana.
Kwa nini mume wangu?
Sasa wallahi leo najivua nani? Why mpaka nini tena? Mpaka ningoja kujivua hivi.
Yaani mume wangu hamna kawaida tu.
Ona nafunga sasa, nafunga. Mimi sitaki mambo ya maajabu ajabu hapa, kichwa kufungua fungua mabuto buto gani.
Ah, jamani.
Nitafungua hata kesho na nitalala hivi hivi.
Si nitakufungua tu.
Vipi mgeni wetu, mbona ongee? Kijana, mambo namna gani?
Nashukuru Mungu.
Upo?
Nipo.
Mimi si au nifahamisha mgeni wetu vipi?
Mume wangu.
Naam, waifu.
Huyu hapa, huyu mgeni wetu. Mume wangu.
Mgeni rasta. Kuliko jatia wala marasta mara nyingi wanaga matatizo eh.
Unajua mume wangu. Huyu hapa
Na nisema mke wangu.
ndo Baba Ikram.
Baba Ikramu.
Alikuwa anakuja tu kumuulizia mwanae. Bahati mbaya hajamkuta.
Hata ingekuwa kwa bahati nzuri kamkuta, je, ingekuwaje? Anataka kufanya nini na anataka kufika kunini?
Hamna chochote, sema tu alikuwa anakuja kumuona mwanae. Basi amsalimie kama nilivyokuelekeza mwenyewe unajua.
Unajua mimi nimekusikiliza Baba Ikram. Huyu. Unajua Waswahili wanasema siku zote wakosa haya wana mji wao. Mimi naona kama kapotea mji wake. Wewe umepotea mji wako bila shaka. Kijana umekuja tu na ngwarangwara zako mpapu mpaka ndani kwangu eti Baba Ikram, na wewe pale hauna haya. Wewe unaniambia eti Baba Ikram, Baba Ikram. Huyu Baba Ikram alikuwa wapi? Anataka kujua Baba Ikram alikuwa wapi mpaka aje.
Sasa
Mimi unajua mpaka kwa muda sijakuelewa.
lakini mume wangu
Hakuna cha lakini, nimeshasema hakuna cha lakini. Unakaribisha kenge kama hii. Hii ni kenge, huyu ni muuaji huyu.
mimi
Na Madrid wa urofa huyu.
mwenyewe sijui aliyemwelekeza.
Hapana, waliyemwelekeza bila shaka itakuwa ni kweli.
Hapana.
Mimi nishakwambia sitaki ujinga, sitaki ujinga nyumba yangu. Kijana please, na kuomba uondoke katika nyumba yangu please. Sitaki furugu na wewe, sitaki kujua nini kwa sababu wewe Ikram mwenyewe haumjuli kitu hata hichi. Umekwenda nimemchukua mamake na Ikram bado ana kama mwezi mmoja. Hapana, hamna, wewe acha.
Nisikie nikwambie kaka, nakuheshimia sana, sawa? Na wala hujui kilichonileta hapa ni kitu gani hasa. Najua unachofikiria kwenye akili yako kwamba mimi nakuja kumtaka labda mke wako au nimekuja kwa sababu ni mzazi mwenzangu, kuna labda atakayotendeka. Mimi nachotaka ni mwanangu tu.
Nataka mwanangu. Wallahi hauna akili sawa wewe. Nataka mwanangu. Na vimeno unaweka juu ya Madrid vya urofu na wauzi kama mafuta ya bunduki. Mimi nimeshasema hapa to wewe, tulia wewe naye. Nimeshakwambia kijana sitaki makelele na wewe kabla sijapandisha majini yangu na mashetani vikaja kuungana.
Lakini
Please nakuomba kwangua hizo ngwarangwara zako, hiyo miti eti ni miguu umekuja. Nataka mwanangu, nataka mwanangu. Mwanako wewe unamjua wewe. Unamjua wewe mwanako unasema wewe. Kwa mfano atokelezee pale wewe utamjua wewe.
mume wangu,
Please stop.
punguza jazba, hamna chochote kinachoendelea.
Hamna cha jazba, nimewasikiliza muda mrefu. Hivi mnaniona mimi mjinga eh?
Sasa tunaanza kuendelea na Nisikie nikwambie sasa.
Mnaniona mimi mjinga kuachia, yaani umenipresente
Mimi ule ni mwanangu, mimi ni damu yangu.
damu yako haijui wewe, mshenzi wewe.
Sasa nisikie, mimi sitoki hapa zamani mtoto wangu. Eti nimepotea miaka minane, miaka minane, una kitu gani ambacho umesaidia mimi?
Wewe umesaidia nini wewe?
Sema pesa kutoa yote nikurudishie.
Wewe umesaidia nini kwa mwanao unasema wewe?
Na kuheshimia.
Unamheshimia kwa sababu usiniheshimii kwangu hapa wewe.
Kwako na wewe hapa ni kwako.
Usiniheshimii, nakwambia usiniheshimii, toka nje.
Unijui mimi.
Wewe unanijua mimi wewe?
Wewe unanijua mimi? Do you join me?
Mimi wewe.
Unanijua mimi?
Unanijua kama unajua natoka.
Unaona mke wangu, mimi nakwambia sitaki makelele na hii kenge yako pumbavu.
Nimesaga miaka 8, miaka 8 nimesaga.
Umesaga miaka 8 mwanao wewe unamjua wewe. Toka nje. Wife please,
Mimi nataka mwanangu.
Baba Ikram, Baba Ikram.
wife please.
Wewe.
Basi heshima basi.
Wife please kabla jazba.
Akili yangu naijuaga anti kazini.
Heshima, heshima iwepo. Huyu ni mume wangu, hauwezi
Heshima ipo kitu gani? Namtaka mwanangu.
Hivi mke wangu nisikilize kwanza kitu kimoja.
ukamkaribia.
Hivi huyu mpumbavu unasikia jinsi anavyonipandishia volume kwenye nyumba yangu, unamsikia?
Mimi mpumbavu.
Mwenyewe
Wewe mpumbavu kweli.
Mimi mpumbavu.
huyu
Mimi
Mpumbavu.
muuaji kabisa.
mpumbavu.
Mjinga wahid wewe.
Nikuoneshe upumbavu wangu.
Sahibu banati wewe kushmu.
Nani banat kushnehi kargasoki.
Una mimi nimegeuka kargasoke leo. Fangasi wewe.
Fantastic.
Saidoni Batongiza wewe.
Nani saidia baraza?
Wewe.
Cristiano Ronaldo.
Toka nje.
Do you speak English? Cost, Feneanti, Buriki, Kankle.
Hivi unasikia jinsi anavyonipandishia?
Basi.
So.
Anipandishia murwa na tusikia kukurukia hapo ulipo, nikufinye, nikufinye.
Natukana nini?
Baba, fata begi lako.
Mimi namtaji mwanangu.
Nikufinye.
Unifinye.
Nakuomba utoke nje.
Unifinye nini?
Moja.
Wewe unatulia, tulia.
Fata begi lako.
Tulia bwana.
Wife please.
Hapa ni kwangu, fata begi lako.
Namtaka mtoto wangu.
Toa jalala nje.
Mimi njaa.
Jalala.
Toka nje.
Mimi njaa.
Jalala kabisa wewe.
Jalaat.
Shuwai espèce de country.
Kastupu Amero Morgatena.
Wewe acha kumchamba mume wangu.
Angel Mark Muski Hassan.
Miaka yote hiyo yeye analelea mtoto.
Na anamza toka nje.
Anyunyuka. Out.
Setufe sokoni.
Toka nje, nimesema toka nje, hauna mwanao.
Toka nje, toka nje, toka kwangu.
Niache bwana, tunaenda kumchukua.
Toka nje, nasema toka nje na makanzu.
Narudi kumchukua mtoto wangu.
Wewe unajua gharama aliyotumia mwanaume mwenzako huyu?
Wife please, nakuomba. Vitu kama vile uchafu kama huyu, wife please.
Toka, toka nje.
Unanizalilisha mimi hivi. Wife, unanizalilisha kweli na takataka kama hii.
Mume wangu mimi, mume wangu samahani.
Inakuja kunichambia mimi kwangu mimi.
Samahani, nisamehe mimi.
Wallahi amekutana leo hasira zangu ziko mbali.
Nisamehe mimi mume wangu ya.
Yaani saa hizi nimekuvumbua wewe, nimemvumbua na yeye.
Hamna mume wangu, tukapumzike chumbani.
Ye huyo Ikramu anamjua, amemtupa miaka mingapi? Mimi nimepambana naye.
Najua, najua mume wangu, najua.
Nimemlea mpaka amefikia kuwa mkubwa anasoma.
Sikiliza jazba mume wangu.
Sio jazba, hata nikuta na jazba yenyewe wenyewe. Angenikuta na jazba.
Nisamehe mimi. Naomba unisamehe, twende chumbani basi.
Sahibul banati we.
Nikakuogeshe.
Sorry kutemea mate. Sahibul banati we, kushmuk. Ana himaru we. Anifanyia majini ya mimi nimesoma Warabuni, mpaka nimeperuza vitabu.
Najua, najua mume wangu, najua.
Naweza nikampiga kisomo huyo miguu ikakaa hivi.
Na haya.
Mpumbavu mkubwa. Wife unanikosea wife. Please.
Nisamehe.
Usirudi kuniletea uchafu kama huu, ni uchafu.
Nisamehe mume wangu, nakuomba unisamehe. Twende chumbani nikakuogeshe maana umesweti sana. Twende basi mpenzi. Ah. Jamani cheka basi. Ah, twenzetu basi.
Wewe hapo ndo penye unanichomeaga.
Njoo basi.
Unamchokonoa mtu afu baadaye unamchocho wewe.
Ah, wewe tena.
Twende.
No, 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 no.